Na mtazamaji, karibu tena katika kipindi Dawati la Lugha. Kama nilivyokufahamisha na mapema tu kwamba walimu kwa wingi zaidi wapo hapa katika harakati za kukuelimisha, kukujuza na kukufahamisha masuala mengi tu ambayo wewe wapaswa kuweza kuyafahamu. Na studioni kwa mara ya kwanza napata nafasi ya kukutana na walimu ambao wamekuwa wakikutana na mwenzangu Sakali Dalmas kwa muda mrefu zaidi. Sakali Dalmas, najua wengi leo wanauliza ameingia wapi? Yupo katika shughuli za kikazi vile vile, lakini wikendi kesho atakuwepo papa hapa. Hujambo mwalimu?
Sijambo, sijambo kabisa bana, sijambo.
Naam. Uhali gani? Najua kando na mie kuna mtazamaji pengine siku yake ya kwanza kuweza kupatana nawe hapa, na nashangaa huyu ni nani, katoka wapi, anafanya nini?
Unavyosema ni kweli, huenda ikawa mwingine amepata habari kwa mara ya kwanza.
Naam. Naam.
Mimi ni Msarifu bin Bashashi,
Msarifu bin Bashash.
mtaalamu wa lugha, mtafiti, mwelekezi wa Kiswahili. Naam.
Wanaposema mwelekezi, najua hapo kuna kinzano. Mwalimu, upande wako jambo?
Sijambo kaka. Naam.
Najua tumepatana mara nyingi lakini nje ya studio.
Naam.
Naam.
Asante, naitwa Mwalimu Wekesa Wangwa, mwalimu wa Kiswahili katika shule ya wavulana ya Kimilili.
Shule ya wavulana ya Kimilili.
Naam.
Ndivyo hivyo mwalimu Bashasha bin Msarifu bin Bashasha.
Musarif bin Bashashi. Naam.
Bashash. Naam.
Si lakabu, ni jina langu kabisa lenyewe asili, si lakabu.
Pamoja na kwenye kitambulisho utalipata jina hilo.
Sasa haya ni mengine ya kitambulisho. Haya ni ya faragha sasa.
Kwa hivyo ukisema jina lako la ukweli basi inamaanisha kwamba utalipata kwenye kitambulisho.
Sasa hayo ni ya faraghani sasa.
Tutakuwa tukiyajua haya para gani.
Naam.
Hata hivyo ni mengi zaidi alivyosema kwamba ni mwalimu ama ni mtafiti wa masuala ya Kiswahili, na kuna mengi tu ambayo ameweza kuyafanyia utafiti kwa leo kwa faida yako mtazamaji, ili wewe uweze kuyafahamu. Kumbuka mwelekezi wetu anajulikana kama Hiran Mogeisi, na kuna yale masuala ambayo pengine mtazamaji alikuwa ameyauliza wiki jana kama sijakosea. Mtafiti mwalimu ukasema kwamba utakwenda kuzamia, na najua kwamba umeibuka na majibu na masuala hayo. Katika sehemu ya kwanza tuangazie masuala ya tafsiri.
Hapo labda kurekebisha ni kuwa si kwamba mtu alikuwa ameyauliza, ila tuliangalia mambo ambayo yana haja kuyaangazia.
Naam. Kuyaangazia. Naam.
Huwa tunaangalia mambo ambayo yanatakana yajulikane, na labda mtu ametuambia wakati mwingine huko nje, tukawa tunaleta hapa tuangalie.
Naam.
Kweli kabisa.
Lakini katika kipindi sikumbuki kama tulikuwa nayo mwalimu.
Naam.
Hakuna mtu alikuwa ameulizia.
Hayakuwepo.
Lakini kando, baada ya kutoweka kwenu kuna wengi ambao waliyauliza hayo maswali kwamba wakataka zaidi kuyajua haya.
Oh, basi sasa hapo katika kuwasilisha kwako ungewasilisha, unaona umewasilisha katika njia tofauti kidogo,
Naam. Naam, naam.
Naam.
lakini nashukuru kama waliuliza.
Pengine tuanzie pale yale maswala ambayo wao walikuwa wameyataka kuyajua zaidi.
Sawa. Alafu hata hapo pia iwapo kuna maswala ambayo mtazamaji, msikilizaji ametaka kuyasikia, kuna wakati mengine inabidi tuyasukume mbele. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuyaandaa, kwa kuwa mwalimu mzuri, mwelekezi mzuri ni yule ambaye anajua kwamba hadhira yangu hii nitapata asilimia ngapi ya kusikilizwa.
Naam.
Kwa kuwa nitakana asilimia 75 wakuelewe, waelewe.
Naam.
Na wengine hawana uwezo wa kuweza kupokea mambo maumbile yao. Kwa hiyo kuna mambo mengine wanaangalia kwamba naweza kuwekea wakati kutafuta mbinu bora ya kuwafanya waelewe. Kwa hiyo tutategemea kama ni moja kwa moja na kama ninatakana kuleta wakati mwingine naweza kuleta wakati mwingine. Tumeelewana hapo?
Naam kabisa.
Yeah.
Kwa hivyo tuangazie tafsiri, biography na vile vile autobiography. Pengine tofauti upo wapi tukianzia pale?
Waonaje kama tukianza na mwalimu ama mwalimu?
Asante kaka. Labda nisaidie, tulikuwa tumeulizwa tafute tafsiri ya Kiswahili ya istilahi tatu au misamiati mitatu ambayo ni biography, autobiography na CV.
Naam. Autobiography.
Nitaanza na autobiography. Tafsiri ya Kiswahili tawasifu.
Naam.
Autobiography, tawasifu. Kisha acha nieleze, kisha nitatoa ufafanuzi baadaye. Kisha biography na hii tawasifu. Kuna ile CV, wasifu kazi.
Naam.
Kwa hivyo zote ni zinasifu. Ila nimesema kwamba autobiography ni tawasifu, biography wasifu, kisha CV wasifu kazi. Kuongezea tu kwa maelezo kwamba labda katika ufundishaji katika shule za upili hizi ni insha ambazo hufundisha mara kwa mara, na mara nyingi wanafunzi hukakanyikiwa ama kukosa kuelewa tofauti wapi. Kwa hivyo ningependa kuwabainishia kwamba unapozungumzia biography, nianze na ile kwa sababu ni tofauti na zingine.
Unapozungumzia biography ambayo ni wasifu, haya ni maelezo au taarifa ambayo na maelezo kuhusu maisha ya mtu au kazi ameifanya. Kwa hivyo unaandika maelezo au sifa nzuri kuhusu mtu mwingine.
Naam.
Kisha ukirejea kwa autobiography na ile CV, wasifu kazi. Autobiography ni tawasifu, kisha CV ni wasifu kazi. Hii ni taarifa au maelezo ambayo unaandika kujihusu wewe mwenyewe. Unaeleza kuhusu ulizaliwa wapi, ulisomea wapi, umefanya kazi wapi, na labda kwa manufaa ya kujulisha mtu mwingine ili akuelewe zaidi.
Naam.
Naam.
Mhm. Mtafiti pengine kuongezea upande wako.
Mwelekezi. Na uliposema mwelekezi, naona huenda ikawa pia kuna mtazamaji ambaye pia anakanganyika.
Naam.
Mwelekezi ni jina pana, ila naposema uelekezi katika upande wangu ni ya kizungu utasema consultant, mshauri wa Kiswahili, consultant.
Mhm. Naam. Kwanza mwelekezi. Kwa hivyo ikija katika masuala ya uelekezi hapa ndani inakuja tofauti tufanyeje?
Katika sasa ndani namna gani hapa ndani hapa tutaliangalia wakati mwingine, maana kulingana na wakati wetu tunaweza kuliangalia.
Naam. Ndani tukiwa hapa mwelekezi wetu kwa mfano ni Hiran Mugaisi.
Kulikuwa na swala hilo, mwalimu mmoja, Mwalimu Soita, akawa anauliza kweli ni sawa kumuita mwelekezi?
Naam.
Huenda ikawa sawa au lisiwe sawa, maana lugha inaangaliwa, tunaangalia lugha kiundani.
Ama si sawa?
Kwa hivyo itakuwa wakati mwingine majaliwa, kipindi kinachokuja, pengine hata bahati mbaya nisipokuwa hapa, lakini bora tutakuwa tumeshaliangalia, tumefanya utafiti na mwalimu na wengine, inaweza kuangaziwa.
Naam. Naam, naam. Mhm. Kwa hivyo tuweze kufahamu
Ninakwambia uelekezi, hata kanisani kuna uelekezi, wale ushers wanaelekeza watu. Kwa hivyo tuachie hapo kwa sasa,
Labda kuongezea, sasa pia ikamaanisha Kiingereza ni instructor.
Naam.
Kwa hivyo labda yule ambaye labda ana uelewa wa kitu fulani ambaye anaelekeza wengine waweze kufahamu.
Instructor.
Kwa hivyo inaweza kuwa ni mwalimu ambaye anaelekeza wanafunzi kwa njia fulani, ama mfundi wa mitambo jinsi ulivyosema kwamba anatuelekeza ili kipindi kiweze kufanikiwa. Kwa hivyo naam,
Kwa hivyo kuna uwezekano vile vile ikawa inatumika eh?
sehemu mbalimbali,
mbalimbali.
Naam.
Naam.
lakini usahihi tutapata baadaye
Naam.
Tutafanyia utafiti wa ndani zaidi.
wakati unaofaa, wakati mwingine.
Sawa sawa.
Sawa.
Pengine kama una la kuongezea kuhusiana na biography, autobiography ama
Sio kuongezea hapo, ni kuzungumzia hiyo sehemu, ndio maana tuliwasilisha hilo jambo.
Naam.
Naam.
Mm.
Sasa naomba msikilizaji, mtazamaji awe mwangalifu sana hapa. Kuna utata mkubwa sana ambao umeendelezwa kwa muda mrefu katika shule.
Naam.
Hapo autobiography aliyosema mwalimu kwamba ni tawasifu, imechukuliwa kwamba tawasifu, ila ni kosa. Ni kosa ambalo ulimwengu wa Kiswahili, wataalamu ambao wanajua ni wataalamu kwa kweli, ambao wanajaribu kukomboa walimu kutoka kwao.
Naam.
Unaona? Maana wale wameelekeza walimu wakafungika.
Mhm.
Ndio natafuta ukombozi wa walimu wajikomboe katika kutoka ile hali ya utaalamu ambao ulipotosha.
Naam.
Kwa sababu nao sema tawasifu. Neno tawasifu msingi wake ni kwamba taarifa ya wasifu. Unaona? Fupisho wa taarifa ya wasifu. Kwa hivyo unaona kwamba alivyosema mwalimu kwamba taasifu, nitajaribu kuenda ufupi, lakini muhimu kwamba watu waelewe, maana ni muhimu sana pale.
Naam. Kweli.
Tawasifu. Nikawa najiuliza nilipokuwa nafanya utafiti miaka kadhaa iliyopita kule nyuma katika shule za upili. Tawasifu. Wanaandika insha juu ya tawasifu.
Naam.
Na hapa wanasema kwamba ni biography. Ni biography ndio?
Tawasifu.
Tawasifu.
Biography, naam.
Biography. Sasa biography ambayo ni tawasifu, kama ni wanavyosema, kama ningekuwa sawa, nitakana iwe ni kitabu kizima juu ya maisha ya mtu, sio insha moja. Kwa hivyo tayari hapo ninavyosema ni makosa ambayo tutaangalia arekebishwe. Unaona, insha moja inakuwa hii hata haiwezi kuwa tai, maanake tawasifu maisha ya mtu ni kitabu kizima.
Kwa hivyo kiufupi biography ni maisha nzima ya mtu.
Maisha, si ndivyo mwalimu?
Naam, labda nichangie pia.
Naam.
Naheshimu maoni ya mtafiti mwenzangu.
Mhm.
Labda sisi tukiwa walimu wa shule za upili, kuna ule mwelekeo ambao labda upo.
Mhm. Kweli.
Na kwa miaka amesema kwamba huenda walikosea mahali.
Naam.
Naweza kubali ama nikatae pia. Lakini kwa sababu labda za kuelekeza wanafunzi na vitabu ambavyo vimeandika maelezo haya, utakuta kwamba kuna watafiti ambao wamefanyia masuala haya utafiti. Na mambo haya matatu jinsi tulivyoyataja yana utata. Hilo jambo la kwanza tukubali kwamba hata ukiangalia katika vitabu vya kiada kuna tofauti za kimaelezo kati ya tawasifu, kati ya wasifu kazi na kati ya ile CV. Kwa hivyo Labda kufupisha, kumwelekeza mwanafunzi au mtazamaji mwenzangu kwamba kuna utata tunakubali, ila tofauti ambayo tumebainisha kwa sasa ni kwamba unapozungumzia biography ambayo ni wasifu, haya ni maelezo au taarifa unayotoa kuhusu mtu mwingine.
Naam. Naam.
Kwa hivyo huenda ule urefu ukawepo kwa kiasi fulani, lakini kwetu kama tukiwa walimu kwamba tunaelekeza wanafunzi kwa ile misingi ya ufupi fulani. Kwa hivyo waelewe kwamba wasifu ni yale maelezo yanayozungumzia mtu mwingine.
Kwa hivyo kuna
Kisha tawasifu na wasifu kazi, hapo ndipo kuna utata kwamba yote inarejelea mtu unayezungumza.
naam.
Kwa mfano tawasifu yangu au wasifu kazi yangu. Kwa hivyo naandika maelezo kunihusu. Tofauti ni kwamba ni kwa upande wa jinsi ya kuiandika, ule mtindo au sura ya ile kazi. Hivi kwamba kwetu tumechukulia tawasifu unaiandika kwa njia ya nathari, njia ya mtiririko, kwamba maelezo unayapata katika tawasifu na yale katika wasifu kazi yote ni sawa, ila umeendeleza kwa njia gani? Kwamba tawasifu unasimulia kuanzia mwanzo hadi mwisho, kuanzia ulipozaliwa, uliposomea, kazi ambayo umefanya, mchango wako katika jamii. Ukija kwenye wasifu kazi ni yale yale maelezo unayatoa, ila unavunja katika mada ndogo ndogo. Kwa mfano kuna sehemu ya maelezo ya kibinafsi, kisha baada ya hapo kuna maelezo kuhusu masomo yako, kazi yako, tajriba na kadhalika. Kwa hivyo naishi maoni ya mwenzangu, ila labda kwa manufaa ya mwanafunzi, huo ni maelezo ambayo nimetoa kwa ufupi yaweza kumfaa.
Nashukuru vile mwalimu amesema, na ni kweli, kwa kuwa hata wakati mwingine kule nyuma tulipokuwa tunaangalia mambo ya ngeli, nikijuza kuwa ngeli kufikia sasa ambazo zinatambulikana japo haziko katika silabasi ni 18. Tukawaambia walimu na wanafunzi kwamba mtaenda kwa mjili ya silabasi ili wapite mitihani, kwa kuwa nyinyi walimu ndio mtasahihisha.
Naam.
Kabisa.
Ile lugha yenyewe tunapoangalia kule mbele, lugha kuzamia lugha, kuangalia lugha inavyotakana kuwa, tunaangalia kurekebisha kule siku zijazo kule usoni. Ila kwa sasa mambo yaende vile yalivyo, maana nyinyi msahihisha silabasi vile ilivyo, ile ijulikane kwamba haya ni makosa yaliyofanywa, na huko mbele majaliwa Mungu akituweka hai tutayaangalia.
Aha.
Kwa hivyo hapo tu kwa ufupi, bila kwenda ndani sana, nitarudia pale kwamba niliona kwamba hivyo nilivyokuwa nimesema kuwa natumai mtazamaji, msikilizaji amenielewa kwamba kisilabasi itaenda kisilabasi, ila wajue kwamba kunatakana kurekebishwa mambo kule mbele ama katika kiwango cha juu cha kusoma zaidi.
Kweli.
Kwa hivyo taarifa tawasifu, nisema taarifa wasifu. Alafu hapo pia tayari pia kosa jingine la pili kuhusu hiyo tawasifu pia, na hili kosa limetokana na tuki kamusi ya Kiswahili Kiingereza ndio imeweka mambo mawili pamoja.
Naam.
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 Ndipo nikawa na shauri kule nyuma kwamba mwalimu ikiwezekana, mwalimu ambaye ana wakati anataka kuzamia mambo ya lugha, kukomboa lugha, ajue hasa alivyo ni kwamba anatakana atumie kamusi aina tofauti, aina tatu.
Naam.
Kamusi ya Kiingereza Kiswahili, Kiswahili Kiingereza, hasa tuki zenyewe, alafu Kiswahili Kiswahili, aone vile inavyoingiliana.
Naam.
Hapo katika kuokoa wakati ni kwamba katika hiyo kamusi yenyewe utakuta kwamba historia ya wameweka tawasifu tena wakaweka tarijama. Unaona? Unaona? Kuna tawasifu, tarijama, wamekanganya. Kamusi moja imeweka mambo mawili tofauti, unaona?
Tofauti.
Tofauti. Naam.
Naam.
Sasa hapo ni kuokoa wakati kwamba kuna hiyo tofauti katika hizi kamusi zenyewe zilipokuwa zinapanga zikapotosha mahali fulani.
Naam.
Unaona? Alafu hiyo nasema hiyo nafikiri jingine ni ile ya autobiography.
Naam.
Autobiography sasa hapo ulikuwa umesema ni ipi kumbe autobiography?
Ni autobiography ni tawasifu.
Tawasifu.
Naam, ile inakuhusu.
Oh, tuko hapo autobiography. Sasa naona kama sijatatizika hapo kweli. Sasa hiyo yenyewe autobiography yenyewe hiyo ndio inatakana iwe tarijama. Tarijama.
Naam.
Unaporejea kamusi nyingine ni tarijama, si tawasifu. Tutafanya hilo tukimaliza kipindi wakati mwingine kuangalia.
Naam. Sawa sawa.
Tutaangalia kwa undani.
Alafu kwa ufupi labda wasifu kazi.
Naam.
Wasifu kazi hilo bado naitafutia. Kulikuwa na shida nyingi, mwalimu utakumbuka huko nyuma kulikuwa na matatizo sana, maana kulikuwa na maneno karibu matano. Mara wasifu taala, wasifu nini, mpaka wakaishia kuamua ni wasifu kazi. Kwa sasa hivi wasifu kazi inafanya kazi. Ila katika kuendelea kule mbele tunaona kwamba wasifu kazi pia ni kosa. Kwa wasifu kazi, yaani kuonyesha kwamba na mtu anaandika juu ya mtu mwenyewe, si unaona? Kwa hivyo tutaangalia huko mbele tuone kwamba labda kuna kasoro nitakalo liangaliwe tena upya.
Labda kumalizia tu kwamba kila ambacho kinafanya tuseme kwamba ni wasifu kazi, kwamba mara nyingi inapoandikwa kwamba huambatanishwa na barua ya maombi ya kazi, ndiposa ikaitwa wasifu kazi.
Naam.
Kwa hivyo unatoa maelezo yako ili yule anayekusudia kuajiri akuelewe zaidi. Kwa hivyo nadhani jinsi mwenzangu ameeleza, insha hizi zote tatu zinatatanisha kwamba yote inahusu kusifu, kutoa sifa kuhusu mhusika fulani. Labda kama tungepata misamiati tofauti ibainishe, ingekuwa bora zaidi. Kwa hivyo ni kazi kwa wataalamu.
Kazi kwa wataalamu.
Naam.
Naona hapo sasa ameingia sawa sawa, kwa sababu unapoangalia wasifu, tukimalizia tu hapo, wasifu tayari ni kitabu kizima, inatakiwa kitabu kizima.
Naam.
Hata ingekuwa hata wangesema tawasifu kazi, tunaona taarifa ya wasifu kazi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo vile vile ingekuwa kitabu kizima.
Ikiwa watakuwa afadhali na mimi napendekeza huko mbele, uende kapendekeza kitu kama nilipokuwa nafuatilia kazi hivi, kama mwalimu anaelekea kukubaliana mimi kule mbele tunakoelekea, kwamba inaweza kuwa iwe na kitu kama kitarijama kazi, yani inahusu mtu binafsi, sio kuhusu mtu mwingine.
Binafsi.
Wasifu kazi na wasifu ni juu ya mtu mwingine, sio mtu binafsi. Lakini watazamaji, wasikilizaji na walimu, wakati muendelee vile hivyo katika silabasi, tukiangalia Mungu akipenda huko mbele tuyarekebishe.
Naam.
Umesema hivyo mtafiti, maanake najua kuna baadhi ya wanafunzi wamejiuliza sasa tutaanza kuandika insha kitabu kizima tukiandika ama itakuwaje?
Lakini nimewapa mwelekeo kwamba waendelee tu kwa ajili ya kupita mtihani, ili watakaposomea lugha kule mbele pengine
Naam.
Naam.
huenda tukawa tupate mambo tofauti katika kuzamia.
Kweli.
Na kule kuna kazi, chuoni kule kuna kazi.
Kazi kubwa zaidi.
Yeah.
Na kwa sababu ya muda pengine tuangazie suala lingine, na tutataka tuangazie vitabu ambavyo vinatumiwa katika shule za upili. Tuweze kuangazia kwa undani vitabu hivyo ni vipi na vinatumika vipi, vile ambavyo vilitumika wakati wa mwanzo na sasa hivi, na vile vile umuhimu wa vitabu hivyo kama tutapata nafasi na kadhalika. Pengine tukianzia pale vitabu vinavyotumika kwa hivi sasa katika shule za upili.
Asante. Tangulize kwa sababu mimi ni mwalimu katika shule za upili, mwenzangu atachangia baadaye na pia kukosoa.
Naam, atachangia baadaye.
Naam, kuna vitabu vingi ambavyo vimeteuliwa kwa matumizi ya wanafunzi katika shule za upili. Na jambo la kufurahisha ni kwamba taasisi ambayo inahusika na mitaala KICD ndiyo inayohusika pakubwa na swala hili. Na vitabu vya kiada, course books, kwa msamiati ambao umeteuliwa, sijui kama sasa, lakini unatumika pakubwa kuelezea vitabu ambavyo hutumiwa katika shule za upili.
Naam.
Na vitabu hivi vimefanyiwa utafiti na vimeidhinishwa kwa kurejelea silabasi ambayo imekuwepo. Kwa hivyo kwa miaka ambayo imepita, mradi KICD imeidhinisha vitabu, shule zilikuwa zikinunua vitabu hivi ili kusaidia kuelekeza wanafunzi. Na tukirejelea somo la Kiswahili, utakuta kwamba kuna vitabu vingi ambavyo vimeidhinishwa kutumiwa katika shule za upili. Nimeweza kuangalia tu kwa ufupi nikaona kwamba kuna zaidi ya vitabu 7. Kwa mfano kuna Kiswahili Kitukuzwe, Chemichemi za Kiswahili, Kiswahili Fasaha, Uhondo wa Kiswahili, Johari ya Kiswahili, Tanzu ya Lugha, Darubini ya Kiswahili.
Naam.
Vyote hivi vimeidhinishwa kutumiwa katika shule za upili. Na pia ningependa kusema kwamba katika vitabu hivi watu wamezingatia mwongozo uliotolewa katika silabasi, hasa kwa upande wa sarufi na sehemu zingine. Ila ukiangalia kwa makini utakuta kwamba kuna kila kitabu kina uzuri wake na pia kuna udhaifu ambazo unahitaji mwalimu ambaye ni mwelekezi, jinsi tulivyosema hapa awali, aweze kuangalia ni kipi kinachofaa zaidi, ama akitumia vyote aweze kuanisha yale mawazo kisha aelekeze mwanafunzi kwa njia inayostahili. Naam.
Kwa hivyo kuna ubora gani kwa vitabu hivyo? Ama mwanafunzi hapa atajiuliza kitabu kipi basi kinakuwa bora? Kipi cha kuangazia wakati ambapo unaangazia ubora wa kitabu fulani?
Niseme kwamba hakuna kile kilicho bora kushinda vyote, kwa sababu kampuni ambazo zinahusika katika uchapishaji wa vitabu zina wale watafiti na pia kuna wataalamu.
Naam.
Na kabla ya kitabu kutolewa ama kuchapishwa, mara nyingi ama kawaida kuna majopo ambayo husika ili kutathmini uzuri wa vitabu hivi. Kwa hivyo utakuta kwamba mradi wamepewa ile silabasi, wao wanafuata vile vipengele ambavyo vimeorodheshwa pale, na kuna vipengele ambavyo haviwezi kuondolewa katika ile silabasi. Kwa mfano ukiangalia sarufi kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne vimeorodheshwa, kwa hivyo wanaviandika katika kile kiwango ambacho kipo. Tofauti hutokea kwa upande wa labda ufahamu na fasihi simulizi, kwamba katika ufahamu kuna wataalamu ambao hubuni visa ambavyo hutumiwa kuwafundisha wanafunzi. Kwa hivyo kwa sababu ni kampuni tofauti tofauti, bila shaka itakuwa na hadithi tofauti tofauti.
Naam.
Labda hapo ndipo tofauti itakapokuwa. Lakini kwa maelezo kwa upande wa sarufi na vipengele vingine sioni kama kuna shida kubwa. Tofauti nyingine ni kwa upande wa fasihi simulizi. Hivi kwamba katika shule ya upili ama katika ile silabasi Vile vipengele vimeorodheshwa, ila upeo wake kwa njia moja au nyingine haujafikiwa. Na mwalimu asipokuwa makini, huenda akafundisha wanafunzi vipengele vingi kushinda kiwango ambacho kimeorodheshwa kwenye ile silabasi. Kwa hivyo hapo ndipo nasema kwamba mwalimu anapoteua kitabu lazima awe makini kwa mujibu wa silabasi iliyowekwa, ili ajue wanafunzi hawa wataelekezwa kwa kiwango kipi. Jambo lingine ni kukuta kwamba vipengele hivi vinaingiliana. Kwa mfano, aina za maneno. Ukiangalia kuanzia kidato cha kwanza, kipengele ambacho kinarudiwa hadi watakapofanya mtihani kidato cha nne. Kwa hivyo ni juu ya mwalimu aelewe kwamba kiwango hiki ni cha kidato cha kwanza, ili asiwafundishe mambo ya kidato cha nne kama wangali kidato cha kwanza.
Cha kwanza, naam.
Naam.
Pengine mtafiti, najua umeangazia pakubwa zaidi vitabu hivi vyote haswa kabisa vile vya Kiswahili ili kuweza kujua tofauti upo wapi na vile vile matumizi ya lugha na kadhalika.
Naam. Tena kwa muda mrefu sana.
Naam.
Sasa kwa ajili ya muda, maana yake naweza kama dakika 20, 10 hivi pengine, nitasema natofautiana na mwalimu alivyosema kwamba vitabu vyote havina tofauti.
Naam.
Tunamsema kuwa mchele mmoja mapishi. Okay. Sasa hapo nilikuta kwamba unakuta katika shule, kusema kweli, kuna kitabu ambacho utakuta kwamba walimu wa shule hiyo, maana mkuu wa idara na walimu wake wameona kwamba hiki ndio kikombe mbele katika ubora.
Naam. Naam.
Alafu kawa na cha kufuatia cha pili, kwa sababu kuna sehemu fulani ambayo labda hawakusomesha sawa sawa, hawakuelezea, hawakuandika vizuri, wakaongezea. Na kwa yule mwalimu ambaye hana wakati wa kutosha, atategemea kitabu kimoja. Ndiposa inakuwa muhimu sana katika idara ya Kiswahili, mwalimu mkuu wa idara na walimu wake wawe waangalifu sana kwamba kitabu kipi. Kwa mfano nikitaja tu si kwa ubaya, lakini chemichemi za nini za Kiswahili?
Za Kiswahili.
Za Kiswahili, chemichemi za Kiswahili. Hicho kitabu nilipokuwa na tafutia ikawa kikombe mbele, alafu kuna Johari na vingine vikawa vinafuatia.
Naam.
Hiyo nafikiri mwalimu huenda akawa atakubali kwamba
Kwa hivyo mwalimu, kipi cha kuangazia wakati ambapo unazungumza kuhusu ubora wa chemichemi kuliko?
baada ya kuangalia kwamba vyote vimeandika yaliyo katika silabasi,
Naam.
Naam.
ila katika uandishi ule uandishi. Tena wanapoandika anavyosema kwamba wale wanaangalia. Niache nikwambie wewe mwalimu, wengine huwa wanapitia kitabu tu kijuujuu, ile huwa waangazi sawa sawa.
Naam. Naam.
Kuna shida, na ndio maana kinatakana sasa mimi ambaye taaluma yangu ni kari, yaani juu ya mhariri, ndio naangazia hata nakuta kwamba hata kamusi nzima napita yote
Naam. Yote.
Naam.
nikaiangalia, na yule mwandishi nikamwendea.
Naam.
Ila tu nitasema kwa sababu wakati mwingine kuna kitabu cha insha Kielezi cha Tungo, wakijua unakifahamu hicho kitabu, nilikuwa nimeshakipitia wakati kule nyuma, nikamwendea wachapishaji.
Naam. Naam.
Sima, najua watu wamezoea kusema matiba, ila matiba si sahihi. Matiba ni printing press,
Yeah.
Naam.
matiba si wachapishaji. Nikaliendea shirika la uchapishaji, nikawaambia mhariri, mwambie huyu mwandishi kwamba hapa anakosea, anapotosha watu. Akasema nilipata majibu kwamba nikitaka niandike changu niuze zaidi. Sasa ikawa ni upuzi watu kama hawa.
Naam.
Kwa hivyo kuna ule udhaifu wa kutokubali changu niuze zaidi zote.
Ati ukitaka andike yako uulize.
Naam.
Na mimi nikawa napigania shida kwamba tukiandika sote vitabu ambavyo vinagongana naweza kusumbua walimu.
Naam.
Naam.
Na nakumbuka walimu wana shida wakati kwa sababu vitabu vingi vinasumbua. Na ndio hiyo sababu ndio ilisababisha mimi nikaishia kuangalia kwamba chanzo ni kipi, nikakuta kwamba chanzo ni kamusi,
Naam.
Naam.
vile mmeona. Kwa hivyo kuna hayo mambo
Naam.
Naam.
kwamba kuna kitabu kinachofaa sana, kile kinafuata, kile kinafuata katika ubora.
Pengine pendekezo liwe kwamba pengine tuwe na kitabu kimoja cha kutumia mwalimu wa shule ya upili.
Naam.
Jambo hili litasaidia pakubwa zaidi, pengine litasuluhisha swala ambalo anazungumzia mtafiti hapa kwamba vitabu hivi vipo, lakini kuna ubora fulani wa kuangaziwa.
Kuna kitabu
Hilo mimi nachuma nilichukue. Maana ni hiyo ndio kazi nilifanya.
kisha nitachangia baadaye.
Naam.
Naam. Nikitunza muda pia.
Naam.
Huko nyuma kitambo kulikuwa na kitabu kimoja tu cha serikali, wakumbuka.
Naam.
Naam.
Ila sasa hizi kampuni, shirika la chama cha wachapishaji vitabu kikapigania watu wengine wapewe nafasi kuandika vitabu.
Naam. Naam.
Yalikuwa hivyo, si ndio? Sasa ndio wakapewa nafasi, ikawa nafasi ya kuandika vitabu.
Naam.
Hapo pia wanapigania pia katika kuidhinisha pia waidhinishwe. Sasa mtumizi mwenyewe ateue kile alichoona ni bora. Na achia hapo, umenielewa? Sawa.
Labda nichangie jinsi mwenzangu ameeleza pale kwamba awali kulikuwa na kitabu kimoja kilichokuwa kikitumiwa sana katika shule za upili, ila baada ya ule uhuru wa uchapishaji kuna vitabu vingi ambavyo vimeidhinishwa. Jambo la kwanza labda hivi ni biashara kwa kampuni mbalimbali ambazo zinachapisha.
Ila ningependa kusema kwamba kitabu ambacho kimetumiwa na takriban kila mtu ni Kiswahili Kitukuzwe, ambacho kimekuwepo kwa muda mrefu. Kitabu hiki kimekuwa kizuri na kwa sasa wametoa toleo jingine, natumai la mwaka huu, toleo la 6, ambacho ukiangalia michoro yake pia ni ya rangi. Kwa hivyo wao pia wametoa kitabu ambacho kinafurahisha msomaji. Kwa hivyo vitabu hivi vyote ni vya manufaa, lazima nikiri hivyo. Pia lazima nikiri kwamba utakuta kwamba kila kitabu kina upungufu wake. Kwa mfano, unaweza kukuta kimoja ambacho ni kizuri sana katika sarufi, lakini ukiangalia upande wa isimu jamii labda hawajashughulikia kwa kina. Kwa hivyo hawezi ukatumia kitabu kimoja pekee kwa faidi wanafunzi. Utakuta kwamba kuna kingine ambacho si kizuri sana ama mpangilio wake katika sarufi si mzuri. Kisha ukiangalia kwa mambo ya insha, unaweza ukitumia vizuri sana kuelekeza wanafunzi. Kwa hiyo makosa yapo. Na mwaka huu labda tuseme kwamba tumekuwa na afueni, sijui ni afueni ama niseme vipi, kwamba serikali imeamua kutoa vitabu kwa mwelekeo. Kwa mfano katika kidato cha kwanza wameamua kutumia uhondo, ambapo wamepeana kwa kila shule. Na licha ya kutolewa kwa kila shule, utakuta kwamba kina udhaifu wa hapa na pale, lakini ule udhaifu pekee hauwezi ukatufanya tusahau kuona uzuri wa kitabu chote. Kwa hivyo ni kazi kwa mwalimu kwamba unapopewa kitabu lazima pia ukiangalie, ulinganishe mada uliopewa na vitabu vingine ili uone ni njia gani utakayoitumia ili muelekeze mwanafunzi. Lakini kutegemea kitabu kimoja pekee sidhani kama itafaa kwa mwalimu ambao unataka kuwafaa wanafunzi wako.
Kweli kabisa anavyosema mwalimu na vile vile mtafiti hapa. Mtazamaji, ni mengi zaidi ambayo tunaendelea kuyajadili na kuweza kuyafahamu na muda na
Itabidi niongeze kitu hapo, hata kama hatutamaliza mada yetu ya leo, ila ni muhimu kwamba tunaiangazia kwa undani panapo haja, sio undani sana,
kwa undani zaidi.
Naam.
sio kwa utendeti, utondoti, mambo kama hayo, nyinyi wa utondoti nyinyi.
Utendeti, naam.
Sasa hapo anavyosema mwalimu, kusema kweli, hata hivyo ninapoangalia hivi vitabu Uhondo, na mwalimu ambaye kwa kweli ana wakati ameangalia Kiswahili vizuri ataona kwamba nafasi ya hicho kitabu Kiuhondo inaweza kuwa kiwa labda huku nyuma pengine, si hakiwezi kuongoza, ni kweli? Yeah. Hakiwezi kuwa mbele. Sasa ile anasema kwamba nisahau kwamba naye Matiang'i alipokuwa pale alifanya vizuri, akasema karuhusu kwamba ijapo serikali imetoa hii kitabu, mkapewa uhuru wazee waweze kununua vitabu vingine, si ni kweli?
Naam.
Vingine, naam.
Waliona. Kwa hivyo kule kupewa nafasi hiyo kulikuwa na sababu fulani.
Naam.
Naam.
Sio kwamba ndio kitabu bora.
Labda ningepinga kwamba kabla ya kitabu kuidhinishwa, KICD huandaa vikao ambapo wataalamu hasa walimu wa shule za upili huwa na nafasi ya kuangalia ubora wa kila kitabu, na wao hutoa mapendekezo ni wapi pa kurekebishwa ili kitabu kiwe bora zaidi. Kwa hivyo tumesema kwamba kila kitabu kina udhaifu wake, hapo nakubaliana.
Naam.
Hata kwa mfano ukirejelea Uhondo utakuta kwamba idadi ya ngeli, kuna tashwishi pale, kuna mambo ya sauti imetaja katika wingi, lakini inatakana iwe katika hali ya umoja. Kwa hivyo tunakubaliana kwamba kuna udhaifu katika karibu kila kazi, ila tunaangalia uzuri wake, ubora wake wa jumla. Je, kinamfaa mwanafunzi? Na hiyo ndio nafasi ya mwalimu. Kwa mwalimu kazi yetu ni kuelekeza. Lazima uchague ni kitabu kipi kizuri ambacho utamwelekeza mwanafunzi ili asikanganyikiwe. Mfano tu, ukirejelea aina za vitenzi, utakuta kwamba kuna vitabu ambavyo vinatoa maelezo ya kukanganya kati ya vitenzi vikuu na vitenzi halisi. Hata kile ambacho tunakitumia zaidi cha KLB kuna utata pale. Kwa hivyo usipofanya utafiti kama mwalimu, huenda ushindwe kutofautisha kitenzi halisi na kitenzi kikuu ni kipi. Na haya ndio maelezo atakayompa mwanafunzi ayatumie anapojiandaa katika mitihani. Kwa hivyo uzuri upo, udhaifu upo, lakini kazi kwetu kama wataalamu na walimu tuweze kuona ni wapi pa kurekebishwa. Na pia tunaporekebisha labda tueleze kwa njia ambayo inastahili, kwa sababu amefanya kazi nzuri. Kwa hivyo si kulaumu kwa ujumla, lakini tunaangalia udhaifu uko wapi, tuwapendekezee warekebishe.
Naam.
Naam.
Na pengine swala hilo litatupeleka moja kwa moja hadi katika masuala ya kamusi vile vile, na najua hapo basi ndio kuna mengi makubwa zaidi ambayo tutaangazia. Na kabla tuanze ama kabla tusonge mbele zaidi, kuna kamusi ambayo imependekezwa kwa wanafunzi, pengine ni bora zaidi kwa wanafunzi wa shule za upili na vile vile pengine shule za msingi kama wamekubaliwa kutumia kamusi na vile vile walimu. Mwalimu, upande wako ni kamusi ipi ambayo imependekezwa kwa matumizi ya walimu na vile vile wanafunzi wa shule za upili na kwa nini?
Naomba kuchelewesha kidogo kabla mwalimu kujibu.
Naam.
Ningependa kujua muda wetu ambao umebaki. Unajua ni muhimu sisi tukiwa walimu.
Tumesalia na takriban dakika 15 hivi.
Basi tunajifunga pale.
Naam.
Inatosha.
Yeah.
Nianze sasa. Kuna kamusi nyingi ambazo zimependekezwa, na ya kwanza ni ile kamusi ya Kiswahili sanifu, ile ambayo imechapishwa ama na TUKI Oxford.
Mhm.
Kwa sasa ni ile ambayo nimeona tukitumia kwa wanafunzi ni toleo la tatu iliyotolewa mwaka wa 2014, kwamba hii ndio kamusi ambayo tumekuwa tukitumia, japo kuna zingine. Kwa mfano kuna kamusi ya karne ya 21, ndio hii hapa hivi. Hii pia imekuwepo na mwisho nadhani ilichapishwa mwaka 2011 pia. Sijaona kama naambia kuna toleo jingine ambalo limetolewa ila sijaweza kuliona. Kwa hivyo kamusi ambayo tumeipendekeza kwa muda kutumiwa na wanafunzi imekuwa ni ile ya kamusi sanifu ya Kiswahili, kamusi ya Kiswahili sanifu ya Tuki, ila kuna zingine ambazo zimechapishwa. Na kwetu kama walimu, kwa mfano, mwanafunzi akija na kamusi ambayo imeidhinishwa na imechapishwa, huwa hatuoni kosa. Labda letu ni kurekebisha ama kuwaelekeza mahali ambapo kuna dosari. Kwa hivyo ile ambayo imepewa kipaumbele ni ya Tuki, ila kuna zingine ambazo zimeidhinishwa, kwa mfano kamusi ya karne ya 21 pia inatumiwa na wanafunzi na ubora wake ni wa juu pia. Kwa hivyo hatuwezi tukasema kwa nini isitumike. Na kufikia mwaka uliopita, mwaka huu, kuna zingine ambazo zimetolewa. Kwa mfano kuna kamusi kuu ya Kiswahili ambayo imechapishwa na Longhorn mwaka 2015. Ingawa matumizi yake hayajaendeleza zaidi katika shule za upili, lakini ukiangalia kwa kina ni kamusi ambayo pia imetolewa ama ina kazi nzuri ambayo inaweza kufuatwa na mwanafunzi. Kuna nyingine ambayo pia ni kamusi elezi ya Kiswahili iliyochapishwa mwaka 2016 na Jomo Kenyatta Foundation. Zote ni nzuri. Kwa hivyo kuna zile ambazo nimeorodhesha kwa sasa, kuna zingine nyingi. Ila ile ambayo imekuwepo kwa muda ni kamusi ya Kiswahili sanifu. Lakini kwa sasa mwanafunzi akipata yote kati ya hizi ambazo zimetajwa na zimeidhinishwa, sioni kama kuna dosari. Ila jinsi mwenzangu atasema kwamba kuna makosa na bado kuna kazi ambayo inaendelea ili kuziboresha zaidi.
Pengine kabla hatujafika kwa mtafiti hapa, bado nilikuwa na swali kwako.
Naam.
Mlitumia kipenge kipi ili kuweza kubaini kwamba kamusi hii ndio itakuwa bora kwa matumizi ya mwanafunzi, kwa matumizi ya mwalimu, licha kwamba kuna kamusi nyingi ambazo zipo zimechapishwa?
Labda tuseme kwamba kwanza ni mazoea ambayo yamekuwepo na pia ile hali ya kupatikana kwa hizi kamusi kwa kiwango cha juu kwa wanafunzi wote. Kwamba ukiangalia kamusi ya Kiswahili sanifu ni ile ambayo imekuwepo, na Kiswahili labda kimekuwa ni lugha ambayo imetumiwa katika nchi za Afrika Mashariki. Kwa hivyo kamusi hii wale waliohusika katika maandalizi yake imehusu hizi nchi tatu. Kwa mfano kuna wale wataalamu kutoka Tanzania na wale wengine kutoka Kenya. Ila hizi zingine ambazo zimetolewa hivi karibuni utakuta kwamba pia ni mseto, wale watafiti ni mseto. Ila kuna kiwango fulani labda ambacho lazima kishughulikiwe ili kifike pale. Ila zile ambazo zimetolewa ambazo hatujapendekeza kwa sasa, ukiangalia kuna maelezo mengine ya ziada. Kwa mfano ukiangalia kamusi kuu ya Kiswahili imetoa maelezo kuhusu historia ya Kiswahili ambayo ni mojawapo ya sehemu katika isimu jamii ambayo tunafundisha katika shule za upili. Kisha ukiangalia michoro yake labda ya rangi. Kwa hivyo kuna masuala ya kisasa ambayo yameshughulikiwa katika hizi kamusi. Na labda hicho ndio kipengele cha kipekee ambacho tumeshughulikia.
Najua mtafiti amefanya utafiti, wenyewe anasema babu kubwa, kamusi hizi zote anazijua
Naam.
Sasa naona hapa nagusia tu juu juu, lakini mwalimu nakwambia kama mtajiandaa
changamoto zake. Naam.
Naam.
tukuwe na kongamano la walimu, hapo nitaweza kama hata maana itakuwa ni kongamano la kuchangia, itakuwa ya kuambiwa, sio kuambiwa.
Tutasaidika.
Naam.
Naam.
Lakini hapa najaribu tu kusema. Amesema vizuri sana kwa ufupi kwa ajili ya muda wetu kuhusu kamusi.
Naam.
Na hapo ndio kuna kazi, na ndicho chanzo cha matatizo yanayokumba walimu kutokana na utabu uandishi. Na ndipo nakuta labda utaalamu wa Kenya katika viwango vya juu unatofautiana na utaalamu wa wale wako nje ya Kenya. Labda hujajua hilo. Utaalamu wa Kenya katika viwango vya juu kuna tofauti inatokea. Unakuta kwamba kwa ajili ya labda ile manufaa, tuseme maslahi yao inafanya wataalamu wa haiba ya juu wanabidi watafute kwingine. Wazungu wanasema greener pastures.
Naam.
Kitu kama hicho. Sasa hizi kamusi, vile amesema kamusi ya Kiswahili sanifu kusema kweli imekuwa kwa muda mrefu, na hasa Kenya na Tanzania bara wamezoea sana na bado ina nafasi. Ila huko mbele huenda ikawa baadaye kama kutokana na uwezo wa utaalamu wa sawa sawa utakaokuwa unafaa, huenda ikawa kuwa na mabadiliko baada ya miaka kadhaa.
Naam.
Kuna uwezekano. Nasema hivi kwa sababu Unguja, Zanzibar wamejikomboa. Wajua kwamba Zanzibar watumii kamusi sanifu, una habari?
Naam.
Mwalimu, nasema na mwalimu.
Sina habari.
Huna habari.
Watu watumia ipi?
Kamusi la Kiswahili fasaha. Na nimebeba, nitakuonyesha baadaye.
Naam.
Kamusi la andika la Kiswahili fasaha.
Kiswahili fasaha.
Kwani si ya Kiswahili?
Kamusi la.
Naam.
Sababu nitakwambia baadaye.
Naam.
Wamejikomboa kutokana na lugha Kiswahili sanifu, kamusi Kiswahili sanifu, na wana sababu za kutosha za kuridhisha kwa nini walijikomboa.
Sanifu.
Kwa sababu wanasema Kiswahili sanifu sana sana ni Kiarabu Kiarabu.
Cha Unguja. Historia hapo ukirejea utakuta kwamba kilikuwa cha Kiarabu mjini, si cha wenyeji. Hapo niachie pale. Sasa kamusi ya Kiswahili sanifu bado pia inahitaji, ina mapengo fulani ya kujalizwa kwa umakini sana, kwa uangalifu sana.
Naam.
Alafu vile amesema kuna kamusi kuu imekuja. Hii kamusi kuu kwa ufupi, lakini wakati huu inafaa walimu kama yeye, si wanafunzi. Ninavyosema mimi naelewa.
Naam.
Walimu na yeye, walimu tena walimu hali ya juu na wakati, si mwalimu yeyote yule. Mwalimu yeyote akitumia kamusi kuu itamtatiza. Kwa hivyo mwalimu ambao wana nafasi walio katika hali nzuri ya kufanya utafiti na wataalamu wengine kwenda kule juu, wahadhiri na maprofesa hapa Kenya.
Naam.
Alafu hizi kamusi nyingine vile umesema, zile ambazo zinafuata kama hii karne kweli ilitokea iko, ila naye vile umesema ina udhaifu wake ambao unaweza kuangalia wakati mwingine tukiwa walimu peke yake tu, sio katika kikao cha wanafunzi pia wakiona na walimu wenyewe ambao labda hawajapevuka sana katika hali ya Kiswahili.
Naam.
Kwa hivyo pia ina uzuri wake na kuna shida zake ambazo zinaweza kuambia wakati mwingine.
Naam.
Ila kamusi elezi ingawa siipigi debe, ninapoangalia kabisa, maanake mimi wananijua hawa wanajua. Nashukuru tuko nayo wakati huu pia, wakati imetokea kwamba uwe hapa. Kamusi mimi sijafungwa mikono wala sipigi kamusi yote debe wala shirika, maanake sijafungwa.
Naam.
Mimi nikifanya kazi yangu nalipwa, alafu tunaachana hivyo.
Mhm.
Na nimeepuka sana, maanake ukipewa kazi na shirika fulani itabidi kwamba useme hata kama kwamba ni kizuri vile mwalimu amesema, hata kama kina shida
Naam.
Kina shida lazima upigie debe.
usitaje. Kwa hivyo kamusi elezi ninavyoiona, ijapo kuna machache kidogo nilivyoona, lakini kuna mambo ya muhimu sana ambayo takana mwalimu, wewe mwalimu uwe naye karibu kabla hata ya kuu, uwe naye karibu, iingiane na kamusi sanifu.
Naam. Sanifu, naam.
Alafu karne pia inaweza kuwako. Mara nyingi nitakuonyesha baadaye, ingawa siwezi kuipigia kupiga vita, lakini kuna sababu fulani za kukanganya ambayo nafanya iwe namna hii itatize. Maana hii nilivyokuonyesha nilipitia yote nikamaliza. Na kuna ile hata ile nyekundu ya sasa niko naye nitakuonyesha tukimaliza kipindi. Alafu kwa wakati nasema ni hizo tu nazoona kamusi sanifu, alafu kamusi elezi ingie pale. Yaani ina mambo mageni ambayo mambo kama chai bila sukari haipatikani mahali popote.
Naam.
Nisiende sana, naweza kuwa labda nawapigia debe na hawajanilipa.
Labda hapo ndipo nitaka kushikilia kwamba tunakubali kwamba kunazo kamusi nyingi
Naam.
Kweli.
ambazo tunatumia walimu na pia wanafunzi hata katika vyuo, wale ambao ni watafiti wanatumia. Jinsi mwenzangu ameeleza kwamba ile ambayo imekuwepo kwa muda ni ile kamusi ya Kiswahili sanifu, ile ya Tuki. Na labda sisi kama sisi tukiwa wazee ama watu ambao tumekomaa, wakati wetu ni ile tu iliyokuwepo katika matumizi. Lakini kwa sasa kuna zingine ambazo zimeibuka. Na bila shaka unapoibua swala jipya lazima uboreshe kwa kiwango fulani.
Naam.
Kwa hivyo licha ya hizi kamusi ambazo zimetolewa kwa sasa kuwa na ule udhaifu, labda ingekuwa bora kama watafiti waangalie udhaifu uko wapi, lakini sio kupinga. Tumekuwepo na ile kasumba ile ya ukoloni mamboleo kwamba kitabu kilichotolewa mwanzo ndicho bora zaidi, kama ilivyokuwa katika ushairi. Labda hii ni swala la siku nyingine, ushairi huru na ushairi arudhi, mambo ya ushairi, ya mashairi pia jinsi yalivyo. Kwa hivyo hii kamusi sanifu imekuwepo kwa muda, na labda toleo la hivi majuzi, sijui ni la mwaka upi, na wale ambao wametoa kwa sasa, kwa mfano kama ile kamusi elezi ambayo imetolewa mwaka 2016, utakuta kwamba kuna misamiati mipya ya kiteknolojia na pia vitu vingi ambavyo vimeibuka kwa sasa viko mle ndani. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba haifai ama ni nzuri zaidi, sababu najua kwamba wao wameboresha wakilinganisha na ile ya kwanza, na naamini kwamba kabla ya kutoa kamusi hii walirejelea zile za awali, wakaona udhaifu ulikuwa wapi, wakajaribu kuboresha.
Naam.
Jambo lingine ni kwamba kuna misamiati ambayo inakuwa. Kiswahili ni lugha ambayo inaendelea kuwa na misamiati inachipuka kila siku. Huenda wale ambao wanaona kwamba haifai ni kwa sababu ya kuona misamiati mipya ambayo labda wangeitumia kwa njia nyingine. Lakini kwa maoni yangu ni kwamba licha ya kuikubali hii kamusi ya Kiswahili sanifu kutumiwa, mradi zingine zaidhinishwa, sioni kama kuna shida, ila mwalimu awe karibu kuwaelekeza wanafunzi ili wasipotoke kimaana. Labda huo ndio mchango wangu tu.
Naam, mchango wako huo. Ndivyo hivyo mtazamaji, dakika 28 baada ya saa 5 kamili saa za Afrika Mashariki. Pengine kumalizia malizia mtafiti wetu na kumalizia malizia kabla tujafunganya vyetu virago.
Naam. Sasa hapa aliposema naona tunaenda vizuri hiyo sehemu, kwa kuwa kweli kamusi inapaswa zitumiwe zote kwa uangalifu sana. Na ninavyosema kwamba labda kamusi kama sanifu ni ya kitambo, Na ni kweli, kwa kuwa nakumbuka wakati mwingine kwamba kuna walimu wanaona kwamba hawezi kuachana hiyo kamusi kwa kuwa ni ya zamani. Hata hivyo, kwa kukutaarifu ni kwamba huenda ikawa huna habari. Kamusi sanifu nao hajaachwa nyuma. Kuna habari kwamba hivi karibuni kutakuwa na toleo la 4.
Nitafurahi kuliona hivi karibuni, kwa hivyo haijawa tayari.
Nimesema hivi karibuni.
Naam.
Oh, tena hivi karibuni nitaangalia wakati mwingine pia, huenda nikatumia kama nimetumia vibaya siku nyingine.
Naam.
Neno hivi karibuni inamaanisha kule nyuma.
Na, oh.
Yeah, huko nyuma.
Naam.
Naam, ndivyo.
Sasa lina katika muda wa mwezi mmoja ama chini ya mwezi mmoja itakalo kuwa na toleo la 4.
Naam.
Naam.
Maana huwa nawasiliana wa watu mara kwa mara wa wahariri. Kunapokuwa na jambo hapa na pale.
Naam.
Yaani katika mwezi mmoja unakuja, huu ni mwezi wa 9, tuseme mwezi wa 11 huenda ikawa itakuwa tayari.
Naam.
Kwa hivyo nao wanajaribu kuboresha zaidi. Na pia kujulisha kwamba pia wale sanifu pia hii ilipotoka, nasema ninachojua, maana yake mimi huwa nashiriki hizi shughuli kwa undani.
Naam. Naam.
Kuna yale pia walikuwa walinufaika na hii nyingine. Maana nilikuwa mmoja wao, nilikuwa nashiriki hiyo kamusi sanifu toleo la 3.
Naam.
Nilichangia pakubwa sana.
Naam.
Kwa hivyo kuna yale ambayo najua walinufaika kutokana na hii ambao walikuwa wamepata na hao hawakuwa nayo.
Naam.
La muhimu ni kwamba mwalimu ambaye ana wakati, mwalimu ambaye anajua anataka kusimamia kazi yake, ana uwezo. Unajua kunaweza kutaka lakini huna uwezo. Maana hana uwezo. Anaweza kutumia hizo kamusi, ila alivyosema mwalimu kwamba wanafunzi wanunue kamusi tofauti, hiyo ni hatari. Na hilo swala ni jalisa kumuita mwalimu wa Bungoma DEB ya shule msingi, alikuwa aje, lakini nafikiri sijui ana shida gani. Anapata shida kubwa sana kulingana na kamusi zinazokuja darasani. Sasa inakuwa anapata changamoto.
Naam.
Maana nyingine zinaleta maneno mengine ambayo yanashindana. Kwa mfano ukiangalia hii sasa kamusi hii, kamusi karne ya 21 na kamusi sanifu, unapoangalia neno kipusa, kipusa, utakuta kwamba kuna tofauti ya maelezo tofauti.
Kimaana, naam.
Kuna mambo mengi nitakuonyesha baadaye.
Naam.
Kwa hivyo inabidi mwalimu, mwanafunzi, ninavyofikiria mimi, nitakana mwanafunzi apewe kamusi ambaye kiwezekana ashauriwe ya kununua. Nyingine zije tu kwa mwalimu.
Naam.
Akiwarejesha pale pale labda katika maktaba.
Naam.
Naam.
Ya, ndio naonelea namna hiyo.
Ni hivyo ndivyo kwamba sisi huwashauri wanafunzi wanunue kamusi aina moja kwa sababu ya kuwaelekeza ili tusiwe na ile tofauti ya kimaana. Ila tumesema kwamba hizi ambazo zinatolewa kwa sasa, kuna zingine ambazo bado zinashughulikiwa. Na jambo ambalo limenifurahisha ni kwamba ukiangalia kwa mfano ile kamusi kuu ya Kiswahili na kamusi elezi ya Kiswahili, wale waliohusika katika kusarifu baadhi ya miswada ni wale wataalamu ambao tunafahamu, wanafasihi, wana lugha. Kwa hivyo ni watu ambao labda wamekuwepo katika nchi ya Kenya, tofauti na imani za kitambo kwamba hapo awali ilikuwa inachukuliwa kwamba ili mtu awe mwandishi wa kamusi lazima awe ametokea Tanzania ama sehemu za pwani, lakini kwa sasa Kiswahili kimetanda kote. Kwa hivyo yule ambaye anauelewa Kiswahili na lugha kwa ujumla na anaweza kufanya utafiti ili akubali marekebisho na iboreshe, sioni kama kuna shida. Kwa hiyo mradi imeidhinishwa ifikie kiwango cha kimataifa ili tusiwe na tofauti za kimaelezo, nadhani haiwezi kuwa na shida, ila bado tunapendekeza kwamba wanunue kamusi ya Kiswahili sanifu, zingine zikitolewa zikiidhinishwa, hatuna shaka nazo.
Naam.
Na kumalizia hapo kuhusu kamusi kuu. Umesema kuhusu kamusi kuu.
Naam.
Kamusi kuu kusema kweli, wajua mwandishi, lakini mwandishi wajua ni BAKITA.
Naam, si BAKITA, naam, naam.
Ni BAKITA. Okay, haya ni mengine sasa.
Naam, BAKITA.
Ni BAKITA.
Naam.
Sawa. Alafu kwa ajili ya muda pia kumalizia tu, hiyo kamusi kusema kweli Tanzania bara wamepigia debe sana, imepiga debe sana.
Naam.
Na italeta mgongano mkubwa sana kati ya Kenya na Tanzania.
Naam.
Kwa sababu hapa Kenya bado wametegemea kamusi sanifu na kamusi kuu kurejewa na walimu vile nilisema na wataalamu wengine. Alafu pia mahali pa kusema kwamba labda dhana kwamba Watanzania wanajua Kiswahili sana, hiyo dhana kusema kweli nakwambia mwalimu ujue kutoka kufikia leo kwamba hata mashirika ya uchapishaji yanapoandika kamusi wanatangulia kuangalia wataalamu wa Tanzania, sio wa hapa Kenya.
Naam.
Hilo nitakwambia ujue kutoka leo.
Kwa hivyo kuna dhana tu kwamba Kenya.
Na dhana ni dhana, lakini hali ni hiyo hiyo, kwa sababu Kenya kumekuwa na ubishi mwingi, na ndio nilikuwa nasema kwamba Kenya ikiwa itakomaa vizuri, wenye uwezo hapa Kenya. Na wacha nikwambie, kuna mtaalamu mmoja hapa Kenya ambaye ni bora kabisa, lakini aliinua mikono mbele yangu akasema kwamba hata wewe kuandika kamusi tena.
Naam.
Aliinua akasema hata wewe kukubali kualikwa kuandika hakuna mchezo pale. Siku moja Mungu akujalie ushiriki katika hiyo jopo la kushughulia kamusi, utaona.
Naam.
Kwa hivyo kamusi kuu Tanzania imeshikwa sana, imepigwa debe sana, lakini hapa Kenya inaenda kulingana vile mtu anaielewa.
Naam.
Yeah, vile inaweza kumfaa. Ni hivyo tu kwa sasa.
Asante sana mwalimu Jina kubwa, jina Msarifu bin Bashashi.
Msarifu bin Bashashi. Profesa kutoka nje, sio hapa Kenya. Unajua hapa
Kutoka nje. Nje tukisema nje ni Tanzania, Uganda.
Sasa haya ni wakati wa faragha sasa.
Ndiposa napigia gadepe kamusi la nje.
Inamaanisha kwamba kuna uwezekano
Si kupiga debe, lakini tuangalie, huwa napenda kuangalia usahihi.
amezungumza sana kuhusu Tanzania. Kwa hivyo Msarifu, unajua jina kama hilo vile linapatikana sana Tanzania.
Naam.
Kwa hivyo hata kama atakwenda faragani, huenda ni kutoka nje Tanzania.
Aha.
Wajua sasa unaposema hivi tunapomalizia, nilikuwa naenda Kakamega kufanya utafiti.
Na
Kuna mwalimu mmoja pale na ningependa siku moja aje hapa studio ikiwezekana. Anaitwa ni askari na ni mwalimu wa shule ya upili.
Okay. Naam.
Anaitwa Vyambaka Emmanuel. Yeah, ningependa aje. Nilikuwa naenda kujua shule yenyewe iko wapi. Sasa nika katika kule kuongea, mwanamke mmoja kaniambia kuwa wewe tumeambiwa na rais wetu kwamba tukiona Mtanzania tumwambie. Nikamwambia mwambie basi akutane na mimi.
Naam. Sawa.
Nikamwambia mimi na uraia upacha.
Mhm.
Naam.
Naam.
Kenya na Tanzania.
Hata pengine kwingine pia labda zaidi ya hapo.
Hivyo itazidi upacha. Hata hivyo, mtazamaji, tutakuwa tukirejea katika awamu ya tatu na tutakuwa tukiangazia maswala mengine, lakini kwa sasa endelea kutazama.